Ongezea tu, one of the clauses ile ulitolewa in impeachment is because of the shares factor, ile ya ukabila. Na juzi tu wakati wa placement ya wanafunzi wa grade 10, on record ukasema ya kwamba shule kama Mang'u na shule kama Alliance, watoto kutoka Mount Kenya hawajapewa nafasi in these schools. Ukasema kwa nini watoto wengine wenye wazazi wao hawakujenga hizi shule waletwe hapa? Where do we place merit versus the tribal advantages that ukiwa kiongozi unafaa kuipa community ya kwako? Ya pili, wakati umeitwa moja ya mwisho, moja ya mwisho,
Kwanza si maswali imekuwa mingi sana, nijibu ya kwanza. Nitasahau, unajua mimi ni mzee kidogo. Acha nikujibu ya kwanza.
nitakuuliza basi ya mwisho.
Acha nikujibu ya kwanza. Mambo ya shares haihusu ukabila. Mambo ya shares ilikuwa ni maagano ya serikali ya William Ruto na sisi. Aliandika agreement na watu ya magharibi, Wetangula na Musalia, ile shares yao 30%. Aliandika maagano na Amason Kingi, ile watu ya pwani watapata. Mimi sikuandikania na yeye, tuliagana kiungwana ile ambayo watu ya mlima watapata. Hii maneno ya shares ni huzuni kubwa sana ya kwamba wabunge wa Kalenjin walinitoa kwa kazi ati mimi niko nimeongea mambo ya shares. Nikiongea mambo ya shares nilikuwa Kapsabet. Nikiongea mara ya pili nilikuwa Kericho. Nilikuwa natetea Wakalenjin wapate haki yao kwa sababu walikuwa wapati. Mimi niliambia William Ruto siku ameanza kuleta ya kina Raila, nikaanza kuona ametoa maendeleo kwa Rift Valley, ametoa mlimani, ameanza kupeleka kwa Raila. Nikasema ni sawa, lakini nikamuuliza rais, hawa watu ya Rift Valley walivumilia wewe mwaka 5 ukitafuta kura mlimani for 5 years, huku kanyanga kwa Kalenjin, wakakuvumilia, wamekuchagua, umekuwa rais, uliwaahidi mambo mingi. Mimi mwenyewe ndio nilifanya Economic Forum Kabarnet, ndio nilifanya Economic Forum Iten, nilifanya Economic Forum Eldoret, nilifanya Kericho, nilifanya Bomet. Nikamwambia kuna mambo tuliahidi Wakalenjin. Mimi nimeona wewe umeanza kuwaondokea, umeanza kuondokea mlima, umeanza kwenda Luo Nation kwa Raila, ukitaka kufurahisha Raila. Nikamwambia hii watu wapate shares yao. Mimi sikuongea nikiwa mlimani, sio watu ya mlima nilikuwa natetea, mimi nilikuwa natetea the Kalenjin Nation. Ndio nilishangaa sana wabunge ya Kipsigis na Nandi ati wananifukuza ati niongea mambo ya shares, na ile nilikuwa nasema hao watu wapate haki yao. Kama siku alilete Raila akaenda Kipsigis, walikuwa na mawaziri wawili, Florence Bore na Davis Chirchir. Florence Bore anatoka Kericho, hiyo kiti akachukua akapatia Raila. Nikamuuliza rais, hii watu ya Kericho tangu independence hawajakosa waziri, hata Uhuru Kenyatta alipatia hao Charles Keter. Mbona share ya watu ya Kericho unachukua unapatia Raila? Na mimi rais, kwa sababu nilipigiwa kura na wewe na hao Wakalenjin, na wewe nimeona umewacha, umeanza kufikiria mambo ya Raila na watu ya ODM, hii Wakalenjin watatetewa na nani? Nikamwambia ni makosa kutoa kiti ya waziri Kericho upatie watu ya Raila ambayo hawakupigia kura. Akasema hapana, mimi naangalia Kenya yote. Nikamwambia angalia Kenya yote, lakini unikubalie mimi nikuwe mtetezi ya watu ya mlima na watu ya Kalenjin ambayo walichagua sisi. Na rais alipoteza kura Northeastern, walimkataa wakapigia Raila. Alipoteza kura Coast, wakapigia Raila. Alipoteza Nyanza, wakapigia Raila. Alipoteza Nairobi, wakapigia Raila. Rais alipitishwa na kura ya mlima na ya Wakalenjin. Sasa nikamuuliza rais, kama tumesahau hii Wakalenjin walikuvumilia mwaka 5, wewe umechukua kila kitu unapeleka Nyanza, hutembelei watu. Ukija Kericho, ukija Bomet, unakuja kanisa interdenominational. Bora ukuji kufungua project Bomet, bora ukuji Kericho, bora uende Nandi. Mimi nilimuuliza nikamwambia, mimi unikubalie, hao Wakalenjin walinipigia kura, hao watu ya mlima walinipigia kura. Wewe vile sasa umeamua ufanyie kila mtu sawa, na mimi sikatai, lakini unikubalie mimi nikuwe mtetezi. So mambo ya shares, my sister, haikuwa mambo ya ukabila, ilikuwa ni maagano. Kwa nini watu wanapiga kura? Watu wanapiga kura wakiwa na expectation. Hao watu ya Rift Valley wakipigia William Ruto kura.
Mheshimiwa Rigathi, nikuachie kukiwa shares, tukiwa tu hapo, tusitoke hapo. Wewe una aspire kuwa president wa nchi ya Kenya. Unataka kuniambia kwamba ukiwa rais hautapea Uongozi wale watu ambao hawakupiga kura
Mimi sisemi wasipewe, nasema kila mtu apewe maendeleo, lakini ni makosa, ni makosa.
na uwaziri? Maendeleo ni nini?
No, nasema ni makosa kubwa sana kuwacha wale watu walikupigia kura. Una shida, unazurura kwa ile watu hawakukupigia na unasahau hawa.
Mheshimiwa,
Angalia wale walikupigia, uangalie wale hawakukupigia, uangalie watu wote. Mimi nakuuliza nyinyi mko hapa katika Bomet, katika Kericho, tangu rais akuwe sasa ni mwaka wa 4, anakuja huko kanisa peke yake, interdenominational. Akienda Homa Bay anaenda maendeleo, akienda Migori anaenda maendeleo, akienda Kisumu anaenda, na ni sawa, lakini aende maendeleo Kisumu, aende Homa Bay, aende Migori, lakini pia akuje maendeleo Bomet, akuje maendeleo Kericho, akuje maendeleo Nandi.
Unapozungumza mheshimiwa, unaibua taswira kwamba unatetea jamii ya Wakalenjin.
Mheshimiwa Rigathi.
Ukiwa serikalini ulikuwa unasema kwamba unatetea jamii ya Wakalenjin, ila baada ya kubanduliwa kama naibu rais umekuwa ukitoa semi ambazo kuna dhana kwamba tofauti kati yako na Rais William Ruto zimejipenyeza mpaka kwa watu wa jamii. Wakati unaposema kwamba watu wa jamii ya Wakikuyu wanaondolewa mamlakani na wanareplaciwa na watu wa William Ruto, umezungumzia maafisa wa polisi kila squad, ambao inaonekana kwamba unalenga jamii ya Wakalenjin. Sijui wewe pahali ulipo huoni kwamba unajaribu tena kuleta tofauti na mkwaruzano baina yako na jamii hii ya Wakalenjin?
Mimi nikuulize ndugu yangu, mimi nilifukuzwa, nimetetea Wakalenjin wapate haki yao, unasikia? Kwa hivyo mimi sina shida na Wakalenjin, lakini kukitokea makosa nitakosoa. Kama Eliud Lagat atafanya makosa ya kutuma askari wakuje wapige watu, anaharibia jamii. Kama lazima watu wapigwe, si achukue kila jamii aweke pamoja, watume wakapiga watu. Lakini kuanza kuweka jamii moja iende ikapige watu, that is ethnic profiling. Hiyo ni kuhangaisha jamii ya Wakalenjin, kwa sababu wataonekana kama hao ni watu ya vita. Na mimi vile mimi ninajua the Kalenjin nation haina shida na mimi, haina shida na mimi. Na wacha nikwambie, na nimemwambia Eliud Lagat juzi, nimekuwa hapo police headquarters. Siku tumeingia kwa serikali, rais amegawa viti yote ya vitengo vya usalama, akasahau Wakalenjin. Akapeana Inspector General, akapatia Koome Meru. DCI akapatia Amin Msomali. Director of Intelligence akapatia Nurdin Haji. Chief of General Staff akapatia Ogola wakati huo. Akapeana hizi viti yote. Mimi nilienda nikamuuliza, hao watu yangu Wakale na walitupigia kura kwa hii usalama, hakuna hata mmoja anaweza wekwa kwa kitu. Umepeana kila kitu. DIG alikuwa Gabo wa administration, DIG wa polisi akaweka Kaja Koome alikuwa IG. Nikamwambia hizi viti karibu 7, hawa watu wangu Wakale walitupigia kura, na mimi Wakale kwa sababu nilikuweko wakati wa Moi, wanaelewa serikali ni crown, hata kamoja.
Lakini
Nikamsukuma huyu Lagat alikuwa pale DCI, ndio akapewa GSU commandant. Huyu Eliud Lagat, mimi mwenyewe ndio nilienda kwa rais na nikaweka kesi yangu, because mimi ilifika pahali ikakuwa mimi lazima nitetee ile watu ambao walitupigia kura. Rais akiendelea kusaidia Wakenya na nikimsaidia, lakini pia siwezi kusahau wale ambao walifanya. So ndio mimi juzi nimeenda hapo nimeuliza Lagat, wewe unajua pahali nilikutoa, you know, hata kama unaangalia chini, nikamwambia you know, kwa nini wewe unakuwa unahusika kupanga watu kuja kupiga watu kanisani?
Lakini unaposema hivyo mheshimiwa, jamii kidogo inakosa kukuelewa kwa sababu umesema hiyo wakati ulikuwa unatetea jamii ya Kalenjin ipate nafasi. Hivi majuzi umeshinda ukilaumu rais kwamba anawapatia nafasi nyingi kwenye jamii ya Kalenjin. Sasa itakuwaje wakati ulikuwa unatetea, lakini saa hii unalaumu jamii, unasema
Mimi sina shida rais asaidie Wakalenjin, lakini pia sitaki atoe watu ya mlima walimpigia kura 47% areplace na watu yake. Mimi nataka fairness. Hiyo ndio shida yangu. Mimi sina shida yoyote, Wakalenjin wapate nafasi yao, na mimi mwenyewe ni ya kuwatetea, lakini ni makosa kubwa sana wale watu ambayo walimpatia 47% of the vote, anatoa hao watu anaweka watu ya jamii yake.
Lakini Riggy G,
Angebalance vile tulikuwa tumeagana na yeye na tulikuwa tumesikizana na yeye. Wale watu ya Mlima Kenya walikuwa wamepewa kazi na Rais Uhuru Kenyatta, usiwafukuze, na ukifukuza ubadilishe one for one. Tukakubaliana na hapo mwanzoni alifanya.
Kufika hapo mbele ameanza kubadilika. Unasikia? Na tangu nitoke, wakati mimi nilikuweko, there was no problem. Tulikuwa tunaelewana, hii tunaelewana. Tangu nitoke, ya, niko na malalamishi, kuna watu wengi sana wanatolewa kazi, anafanya hiyo replacement. Na mimi nikiwa kiongozi, mimi ni mtu natafuta haki. Lazima nitetee. Watu wote lazima nitetee.
Lakini angalia Riggy G, kumaanisha kwamba iwapo wewe utachaguliwa ukuwe rais, jamii ya Kalenjin kwa sasa, kwa sababu wewe sana sana unazungumzia siasa ya cousins. Jamii ya Kalenjin hawako kwa hiyo kikundi ya cousins. Ni kumaanisha labda wewe ukichaguliwa kuwa rais ama yoyote kwenye United Opposition akichaguliwa kuwa rais, labda Wakalenjin basi watatengwa kwenye maendeleo kwa sababu hamjaandikishiana.
Hapana, watatengwa na nani? Hapana, mimi Wakalenjin ndio naongelesha hawa. Hakuna mtu atatenga Wakalenjin. Wakalenjin hawajakosea mtu yeyote. Shida yetu ni mtu mmoja, na huyo tutaondoa wakati ikifika. Jamii ya Wakalenjin ni Wakenya na ni waungwana na ni watu wazuri na wamefanya.